Mkwasa Master mwenyewe ambaye ndiye amekabidhiwa kikosi cha Yanga kwa hivi sasa na anaendelea kuweza kuhakikisha kwamba nyota wake wote wanakuwa vizuri ama wanakuwa fiti zaidi kwa michezo ambayo Yanga wanaenda kuweza kuicheza ikiwa michezo ya ligi kuu, lakini pia mchezo ambao wanaenda kucheza kesho dhidi ya KMC. Ni kina nani pengine ambao wanaweza kuweza kukosekana ama ni kina nani pia ambao wanaweza kuweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi hicho? Charles Boniface Mkwasa Master mwenyewe anachuja hizi taarifa na zimethibitishwa mwenyewe, anaweka wazi kuhusiana na hilo.
Kwa ujumla wake vijana wako vizuri na wanaendelea vizuri. Naamini mpaka tarehe 13 watakuwa katika kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea tuna program na tuna program nyingine siku ya Jumapili tutakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na timu ambayo ina experience, ni timu ambayo imeanza mazoezi mapema kuliko sisi, lakini sisi kama sisi tuko vizuri zaidi ya wao, na naamini kwamba mechi itakuwa nzuri na itatupa changamoto nzuri kwetu sisi tuweze kujua kama kuna matatizo mengine ya wapi tuweze kurekebisha kabla ya tarehe 13. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuko sawa na tuko vizuri na hakuna tatizo lolote. Tumejaribu kuanza na mechi ambazo za labda lower divisions huku ili to build confidence zaidi kwa wachezaji pale tunapokuwa tunacheza. Lakini kwa mechi ya jana niseme kwamba kila mpira, kila mechi yote haikosi matatizo au kasoro, kwa sababu football is a game of mistakes. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kwamba kazi ya kocha ni kufanya marekebisho ya timu yake kila siku hadi siku. Kwa hiyo makosa ambayo tumeyaona jana tutayafanyia kazi, pamoja na kwamba mechi ziko karibu karibu zaidi, lakini sisi pia tuna wigo mpana wa wachezaji kama nilivyosema awali kwamba tuna wachezaji 32. Kwa hiyo katika wachezaji 32 kila mmoja wao ambaye ameparticipate katika training lazima apate nafasi ya kucheza. Naamini kwamba itakuwa ndio mechi ya mwisho, hatuko na mechi nyingine ya kirafiki kwa sababu next week nadhani katikati ya wiki tutasafiri kwenda Shinyanga kwa ajili ya mechi ya ligi ambayo itaanza siku ya Jumapili. Of course wachezaji walikuwa wanafanya individual training, walipewa program za kufanya mazoezi. Sasa kila mtu anafanya mazoezi kwa wakati ule ambao anaona yeye kwake yuko convenient. Sasa unapokuja kwenye group, kwa hiyo kuna combination ya wachezaji na pia sasa kuna aina nyingine ambayo lazima tuwa train kwa sababu tuko katika disaster ya ugonjwa. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu mpya. Kwa hiyo tumejaribu kukaa vizuri na kumekuwa na improvement kubwa kwa sababu kuna wengine walikuwa footwork kidogo ilikuwa si nzuri sana, lakini kadri ya siku zinavyokuwa zinakwenda walikuwa wana improve na wanazidi kuimprove. Kwa hiyo kadri tunavyofanya mazoezi na kukaa pamoja wanazidi kuimarika zaidi. Jana tulimchezesha Paul Godfrey, amecheza almost dakika kama 70 na ameweza kuperform vizuri. Vitu vidogo vidogo vya makosa ni vya kawaida, na wengine ambao wamekuwa katika muda mrefu wa mapumziko, kwa mfano kama Mahadhi uliosema, bado hatujampa mechi kwa sababu bado anahitaji kidogo apate contact na za kimazoezi kabla ya kumtia katika mechi, kwa sababu mechi ni ushindani. Na timu kama jana, kama ulikuwepo au kwa wale waliokuwepo, waliona ilikuwa ni physical game, game ambayo ilikuwa ni tough, game ambayo ilikuwa inataka inahusu na body contact. Kwa hiyo ukimweka mtu ambaye anatoka kwenye injury, unaweza kumkuta akaumia zaidi, ndio ukamkosa zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo ameanza kurecover polepole, atakuwa anaingia kwenye timu dakika 15 10 za baadaye, mwisho atakuwa na cop up. Kama atakuwa amekaa vizuri, basi atatumika kwenye club. Siwezi nikaisema kwenye public kwa sababu mkakati ni mkakati ambao unauweka kwenye silaha zako. Sisi tunajua kwamba ligi inaendelea na tunataka kuweka heshima na kufika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi kadri itakavyowezekana kila mechi tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajiandaa, hatujiandaa kupoteza mechi, tunajiandaa kupata point.
Haya ni master huyo Charles Boniface Mkwasa ambaye ni kocha msaidizi wa Yanga, lakini kwa hivi sasa ndiye ambaye anakinoa kikosi hicho kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kocha mkuu Luc Eymael hayuko nchini Tanzania, na hizi ni kwa sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiweza kutajwa. Kesho Yanga wanaingia dimbani uwanja wa Uhuru, watacheza dhidi ya vijana wa KMC, halafu baada ya hapo watasafiri mpaka mkoani Shinyanga Shy Town kwa ajili ya kuweza kwenda kucheza na nafikiri na Mwadui Football Club, halafu baada ya hapo watarejea hapa jijini Dar es Salaam kama ratiba itakuwa iko hivyo, lakini hivyo ndivyo ilivyo weekend hii ama mambo yatakavyokuwa kwa weekend hii. Sasa Charles Boniface Mkwasa ambaye baada ya kuweza kupiga kuweza kukipa nguvu kikosi chake ama mazoezi ambayo ameendelea kuweza kuwafanyisha wachezaji wake na mbinu mbalimbali kwa juma zima moja ambalo limepita sasa.
Tayari ameanza kuweza kuanza kupanga jeshi lake kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mkwasa ndiye ambaye anaiongoza timu hiyo kwa sasa baada ya Luke Mel kushindwa kuwasili kwa wakati nchini akitokea kwao Ubelgiji, na hii ni kutokana na janga la corona ambalo limeweza kuweza kusababisha hayo yote. Katika mazoezi hayo ambayo yanaendelea kwenye shule ya sheria ama chuo cha sheria hapa jijini Dar es Salaam, Mkwasa amekuwa akiendelea na programu zake na wachezaji wake na timu mbili na kisha kuanza kucheza kwa kasi na wanaonekana tayari kama Ditram Nchimbi lakini pia Bernard Morrison ambao wameweza kuweza kuonyesha kiwango bora zaidi na umakini na Mkwasa ili kuweza kufunga mabao zaidi. Anasema kwamba wanatakiwa kuendelea kuweza kufanya vizuri ama kuendelea kupambana. Lakini pia kiungo Faisali Salum Feitoto, Balama Mapinduzi, Haruna Niyonzima wakiwa na chemistry nzuri zaidi ama combination nzuri zaidi katika kuweza kutengeneza mashambulizi kwa kupiga pasi za uhakika kwa Bernard Morrison pamoja na Ditram Nchimbi. Kwa hiyo maanake hii inatuhakikishia kwa juma moja ambalo Yanga wamefanya mazoezi, wameweza tayari kuanza kuelewana ama tayari wameshakwisha kuelewana, na tutarajie kuweza kuona timu ile ile ama mambo mazuri kama kawaida. Hata hivyo, umakini wa mabeki pia akiwemo Andrew Vincent Dante ambao wamekuwa pia wakiwapa changamoto zaidi ya washambuliaji kipindi wanapokutana, lakini Nchimbi ambaye ameonekana kuwa kwenye kiwango kizuri katika mgawanyo wa timu hizo mbili, yani wao kwa wao. Lakini pia Charles Boniface Mkwasa Master aliweza kulazimika kuweza kuondoa Saidi Juma Makapu, Alimtoni Sonso katika nafasi za mabeki wa kati na kuweza kuwachezesha viungo wa kabaji, na bado aliweza kuweza kucheza vizuri kidogo na kubadilishana na kuweza kuona kwamba mambo yanaweza kwenda kwaje. Pia aliweza kupanga kikosi cha kwanza kikiwa na Metacha Mnata, halafu Juma Abdul Mnyamani, Lamine Moro, Kevin Patrick Yondani Coton, Jafar Mohamed, Saidi Juma Makapu, Faisali Salum, Feitoto, halafu Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Balama Mapinduzi, BM3 na Ditram Nchimbi. Hao ndo nyota ambao kwa kikosi cha kwanza kilivyoweza kuweza kupangwa, huku kikosi cha pili ambacho kina nyota kama Faruku Shikalo, lakini pia mabeki ni Paul Godfrey Boxer, Ali Ali, Andrew Vincent Chikupe ama Andrew Dante kama ambavyo tunamfahamu, na Adeyun Salehe. Kwa upande wa viungo ni Ali Mtoni Sonso, Abdullah Azizi Makame Bui, Banka Mohamed Isa namzungumzia kwa upande wa viungo, lakini washambuliaji ni Deus Kaseke ambao wao waliunda kwenye kikosi hicho cha pili, alafu yuko Mrisho Halfan Ngasa pamoja na Yipe GMN. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuiona Yanga ikiwa kwenye kiwango bora zaidi ama wakiwa vile vile, na tarajie kuweza kuona timu hiyo ikipata matokeo ya ushindi kwenye michezo yake ambayo wanaianza. Inaanza mchezo wa kirafiki ambao wanaocheza kesho, kama ambavyo nimeweza kuweza kukwambia, taangalia utaratibu utakavyokuwa. Kama tutafanikiwa kwenye hili, basi matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV, ama sivyo basi tutaendelea kukujuza taarifa ama ripoti ya kile ambacho kitakuwa kikiendelea katika uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na nyota mbalimbali kama ambavyo ulimsikia pale mwanzo kabisa Charles Boniface Mkwasa Master alivyoweza kuweza kuzungumza kuhusiana na nyota wake. Kama ulipitwa naye mwanzo pale, basi utamsikia tena hapa kwa mara nyingine, lakini nikwambie kwamba unaweza kuendelea kufikiwa na taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe Ungatela ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa ambazo zimepitishwa kwenye chujio na likazichuja vizuri na zikawa tayari kwa ajili ya kuweza kufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kuacha maoni yako hapa, lakini ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako kwa uzuri Zaidi. Na kuacha naye tena Charles Boniface Mkwasa Master, kama ulipitwa naye msikilize hapa.
Kwa ujumla wake vijana wako vizuri na wanaendelea vizuri. Naamini mpaka tarehe 13 watakuwa katika kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaendelea tu na program na tuna program nyingine siku ya Jumapili tutakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na timu ambayo ina experience, ni timu ambayo imeanza mazoezi mapema kuliko sisi, lakini sisi kama sisi tuko vizuri zaidi ya wao, na naamini kwamba mechi itakuwa nzuri na itatupa changamoto nzuri kwetu sisi tuweze kujua kama kuna matatizo mengine ya wapi tuweze kurekebisha kabla ya tarehe 13. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuko sawa na tuko vizuri na hakuna tatizo lolote. Tumejaribu kuanza na mechi ambazo za labda lower divisions huku ili to build confidence zaidi kwa wachezaji pale tunapokuwa tunacheza. Lakini kwa mechi ya jana niseme kwamba kila mpira, kila mechi yote haikosi matatizo au kasoro, kwa sababu football is a game of mistakes. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kwamba kazi ya kocha ni kufanya marekebisho ya timu yake kila siku hadi siku. Kwa hiyo makosa ambayo tumeyaona jana tutayafanyia kazi, pamoja na kwamba mechi ziko karibu karibu zaidi, lakini sisi pia tuna wigo mpana wa wachezaji kama nilivyosema awali kwamba tuna wachezaji 32. Kwa hiyo katika wachezaji 32 kila mmoja wao ambaye ameparticipate katika training lazima apate nafasi ya kucheza. Naamini kwamba itakuwa ndio mechi ya mwisho, hatuko na mechi nyingine ya kirafiki kwa sababu next week nadhani katikati ya wiki tutasafiri kwenda Shinyanga kwa ajili ya mechi ya ligi ambayo itaanza siku ya Jumapili. Of course wachezaji walikuwa wanafanya ni video training, walipewa program za kufanya mazoezi.
Wape salamu.